Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mimi mwalimu wenu Alhabib Yahya At-Tanzani. Leo nilipenda nielezee kuhusiana na mtoto wa kirohani, mtoto mwenye rohani au mtoto mwenye marohani. Wendani marohani kama zawadi hukabidhiwa yoyote miongoni mwa wanadamu. Nikasema mwanzo wake anaujua Mungu, maana yake mtoka azaliwe yuko nao, na mwisho wake anaujua Mungu mpaka mtu pale ambapo atapatwa na yaqini, yani kitamfikia kifo, ndiyo mwisho wa hawa rohani. Hasa wendani pana viashiria. Kwa nini tuwasema au tuwapenda kutaja viashiria? Ni kwa sababu watu tujifahamu, watu tujijue, na ukishajijua au ukishamfahamu mwanao au ukishamfahamu mkeo, hutajua namna ya kumuhendo, utafahamu namna ya kuishi naye. Na ile episode ambayo nilizungumza kuhusiana na masuala ya mwanamke wa kirohani, ile ni episode ya kwanza. Inabidi nizungumze karibia episode 5. Natarajia baada ya kuwa imeingia hii kuipost leo time hii, nitaipost na episode ya pili kuendelea kumzungumzia mwanamke wa kirohani katika episode ya pili. Mtoto wa kirohani tunamzungumzia yule mtoto kuanzia ukuaji wake, na hapa nazungumzia wale ambao bado hawajavunja ungo ama kubaligh, manake wale ambao bado ni maghulamu, ni bado vijana wadogo, vibinti vibinti au tu vijana tu vijana wadogo kuanzia mwaka 0 mpaka kwenye miaka 10, sijui niseme juu 11, miaka kama hiyo ya kuvunja ungo ya kubaligh. Dalili zao hawa watoto, cha kwanza mtoto huyu anakuwa ni mtoto, na hapa mimi napenda kuzungumzia wale wenye rohani wakubwa wakubwa, sio hawa ambao, kwa sababu kila mtu ana rohani. Sasa tunasemea wale wenye rohani wakubwa ambao mpaka wanaonesha zile dalili zao au vile viashiria, ndio ambao mimi naweza kuwazungumzia. Utaona huyu mtoto yuko tofauti na watoto wenzake, yuko different na watoto wenzake, yuko different different kabisa. Kwanza kabisa utaona anakuwa ni mtoto mwenye haya, ni mtoto mwenye aibu sana sana. Yaani hata kuoga na wale watoto ambao wako jinsia sawa na yeye inaweza ikawa mtihani. Yaani ni mtoto utaona ana aibu, ana soni, hasa anavyozidi kukua, anapozidi kujielewa. Kadhalika utamuona hana michezo michafu michafu. Nakumbuka katika umri wangu mimi nilikuwa katika mazingira fulani ya geti kali hivi, kuna sehemu moja nishakwenda kuishi. Hasa ikawa mwe ndani tunaishi watoto zaidi ya wawili. Hasa ilikuwa wazazi walikuwa wakiondoka asubuhi, wale wanaotulea wanarudi jioni. Kiondoka asubuhi wanarudi usiku niseme. Hata nyumba ilikuwa ina kila kitu, yani kila kitu cha kuchezea, chakula, uchafu wote, pesa tunachua ya kutosha. Ikawa sasa wale wenzangu, yani makundi ya watoto wote wenye tabia mbovu mtaani wanajua kushinda mule ndani. Si ndio kuna makochi, kuna nini, kuna TV, kuna uchafu, kuna friji, kuna yani uchafu wote wa kuchezea upo mule. Hasa ikawa tabia zao mbovu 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 mbovu. Wallahi ikawa wale watoto ikija kuanzia asubuhi ile, asubuhi wallahi Allah ananishuhudia, wao ni kuziniana mpaka jioni. Tena kwa wasema we mshenzi wewe, mpumbavu, tunakuchagulia utaki, khabithi wewe, mna nini? Yaani nafsi yangu hai nini hivyo, yani haisupport haya mambo. Sijui vipi yani, wallahi Allahu msaan. Utaona wewe unakuwa ni mtu mwenye haya. Yaani si kwamba nilikuwa sitamani, lakini nasema yani nivue nguo zangu mie, Allah, pumbavu. Adabu hiyo bado sikufunzwa. Na si kwamba na mimi niseme wallahi, utakuta huyu mtoto mwenye hizi tabia nzuri, lakini wazazi wake wana tabia mbaya mbaya. Yani hana mlezi kusema anayemfundisha hizi tabia. Yani hana mlezi ambaye anamfundisha hizi tabia. Wazazi wake ni matusi mtindo mmoja, ni kutukanana mtindo mmoja. Utasema hizi tabia kazilisi wapi na anaishi na watu ambao wamepotoka, lakini yeye tabia yake tofauti. Malezi, mimi wallahi mimi siwe kulelewa na watu wenye tabia nzuri. Sikuwahi kulelewa na watu wenye tabia nzuri.
Sikuwahi kulelewa na watu ambao wanaojua hata msikiti. Sikuwahi kulelewa na watu ambao wanaijua hata bismillah, ile bismillah kuisema ile. Ni watu wenye matusi, wakiweza kupigana watavutana sehemu za siri, watatukana na matusi, watavuana nguo hapo, matusi, watavunja vyombo. Ndio malezi ambayo tumeweza kuyapata. Ni watu ambao akikutuma kikombe, kaniletea kikombe ndani. Ikitokea tu kile kikombe umechigonganisha kidogo kikalia nga, utatukana matusi hayo. Fedhuli we khabith al-amal. Unajua nilifanywa nini nikana hivyo vyombo? Matusi mengi watukana. Ala, lakini mimi hatukuna akili. Yaani tumelelewa katika matusi. Lakini sasa ni katika mfano niseme, sitaki nijizungumzie labda kusema labda najimwambafai, hapana, ni katika mfano. Na mfano ukitolewa mtu ambaye unamjua naona ndo unaingia vizuri, kwa nini nimzungumzie mtu mwingine ambaye mfahamu? Ndio maana napenda kujizungumzia mimi. Sasa utaona huyu mtoto tabia zake ziko tofauti na anakozilisi au anakoziiga mzipati. Mkimwangalia baba yake mtihani mtupu. Mtihani mtupu. Mkimwangalia mama yake mtihani mtupu. Au walezi wake mtihani mtupu. Si kwenye mazungumzo, si kwenye mavazi, lakini yeye kama amewapita. Yaani kana kwamba mkisema muwapembue watu wenye akili nzuri katika nyumba yao, utampata yeye, utasema huyu kastaarabika. Tunasema watoto wa kirohani. Lakini mtoto huyu anakuwa ni mtu mrahimu, ana huruma. Yaani anaweza kaenda kwa rafiki yake akaona maisha magumu anayoishi kwa utoto wake, akaja nyumbani akaiba mboga akawapelekea. Mrahimu tu. Au katika mboga mnampa yeye akabana nyingine akawapelekea. Ni mtoto ambaye ni mrahimu. Lakini kadhalika ni mtoto ambaye ana nini? Ana nini? Yaani huruma. Miaka fulani mimi sisi kuwa tukifanya biashara ya nini? Ya asali. Tulikuwa tunalinda miasali. Kwa hiyo zile asali wakizivuna zinakuja zinajaa yani ni maghala ya asali. Hata pana mtu mmoja mjamzito akaja akasema kwamba naomba asali kidogo, sijui mimi mjamzito nimejifungua, nimeambiwa nitumie asali sijui kwenye chai. Mimi nilishtushwa, mnamuuzia asali siku nyingi huko. Akasema sina pesa mimi maskini, mnipe asali kidogo, naombeni mnisaidie. Hatukupi. Wallahi niliiba asali nikampelekea kabisa, niliiba. Niliiba nikaijaza kwenye dumu kubwa, nikafika pale dirishani kwao nikatupia, sikuongea, nikatupia tu, nikaondoka zangu. Waone kama Mungu tu kawashushia, sababu ni masikini, hawaeleweki. Wallahi. Hasa utakuta hawa na umri wa kufanya hivyo wawe ndani, wallahi. Utakuta hawa watu wanafanya ghila, yani hawa watu ambao wanafanya upole, wanakuwa ni warahimu hawa watoto. Wenye huruma, huruma wa hali ya juu, yani wako na huruma. Hata kama watatumwa na wazazi wao kufanya madhambi, lakini wao hawatoyafanya madhambi. Hawatoyafanya yale madhambi. Lakini watoto wao wana sifa ya kustiri. Wana sifa ya kustiri. Yaani hataki magomvi yaanze kwa sababu yake, ana sifa. Na kukuta saa nyingine subhanallah, kwa aibu yake hata kuvua shati vile shati mbele ya watu wenye jinsia na yeye uona kama haya, uona kama haya. Ilifikia wakati hizi shule za msingi za kiserikali ukisoma huwa wanavaa vibukta hivi, vibukta wanawake, wanaume wanavaa vikaptula hivi, wanavaa na shati. Mimi nilikuwa naona haya kuvaa vile, yani na nikiona watu wamevaa vile naonaje, na kama magoti yanaonekana. Yani wallahi nimeishi kiziki kiziki, yani mpaka nimekuja kujielewa kiziki kiziki sana kwamba Allah mstan. Lakini sasa ndi hivi watu walivyo watoto wa kirohani. Lakini dalili yao nyingine hawa watoto wa kirohani ni wapole, utawaonea watalia. Lakini siku sasa wakiamua sasa kukusharukieni, wewe na ndevu zako anaweza akakukunja. Wewe na ndevu zako, wewe na mabavu yako, anaweza akatoa kauli moja mkatikisika nyumba nzima humo. Katoa kauli tu mkatikisika nyumba nzima sababu ya huyu mtoto, na msimfanye chochote. Yani hapo walimu wake sawa shaka standby au akawatikiseni nyinyi na msimfanye mpaka mkasema ile tukio lilifanya kwa muda wa dakika 5, mbona tukio sana ni nzito sana, mkasema tumuitie polisi. Yani hii kitu ndivyo ilivyo. Nakumbuka tukio moja katika maisha yangu, nilikuwa nikiishi, nimemaliza form 1. Nilikuwa niko form 1 la sita. Allahu musta'an. Sasa nilikuwa nikiishi na dada mmoja. Yaani tunalelewa na huyu binti. Sasa huyu binti alikuwa ni malaya malaya sijui. Hasa sijui kaenda kwa dereva boda boda akamuonga simu sijui, baada akamuonga simu. Binti ni yeye anasoma sekondari, mimi niko kama la sita.
Sasa ilitokea masuala ya nini sijui, nikawa siendi shule, sijui ada, sijui masuala ya nini, sijui hata sikuelewa. Sijui shule ilifunga. Lakini yeye akawa anaenda shule, mimi nabakia nyumbani. Hata siku moja akapewa simu yake, amesahau sehemu alikoiweka. Amerudi akasema mimi nimeibiwa simu, nimeibiwa na hela. Na aliyeiba ni Alhabibi. Kaiba. Kweli huyu kaiba, mwizi. Sije tena mtoto wa kampo, maneno mengi, rudisha, tutakuua. Wewe umefanyaje sijui. Nikaenda chumbani kwangu nikaona wamechakula chakula vitabu, wamechakula chakula vitu, nikapatwa na hasira, alafu wanaongeongea. Nikaona masikini mwangu kuna vitu vinaniambia waadhibu, waadhibu. Basi nikatoka. Yaani kwa nguvu. Mwili wangu mdogo, lakini wamekuja mule sijui vijana, sijui wananiataki. Wapo zaidi hata zaidi ya watu hata 7. Kuna sehemu moja wao wanakaa mkuki. Yaani nimeota niliwasukuma, sio naota ya subhanallah. Yaani niliwasukuma wale wote wakadondoka chini. Nikaenda nikavuta ule mkuki, ninavyovuta tu ule mkuki, kile chenye cha kuchomea kiliruka mtaa ngapi sijui kwani. Basi wote wakaenda kujifungia kwenye vyumba, wote wakaenda kujifungia wakashangaa. Sasa hii mifano kwa nini? Kwamba wanakuwa na nguvu, wakiamua wanakuwa ni watu wenye nguvu, wanakuwa, lakini hawasomeki hawa. Yaani hawasomeki, yani wao hawasomeki, yani si hawapendi plomo, shekhe plomo sijui hivi yuko hivi na kile. La, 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 hapana. Kadhalika huenda hata wasisome na wakafaulu katika darasa. Madaris hawahudhurii na wakifika wanafaulu. Napenda wana kawaida wakiwa darasani sasa akili zao wa watu. Unajua watu wenye akili wengi wanapenda kujihusisha na masuala ya ofisi za walimu, kwenda ofisini kupanga vitabu au kuonekana wao wana adabu sana, lakini hawa wao hawataki kujikweza. Wanafanya vizuri, walimu wao ndio watajipendekeza kwa "Hey, fulani wewe unafanya vizuri mwanangu." Lakini wao hawawezi wakajipendekeza kwa walimu kwamba eti mwalimu juu kielele kalete fimbo, ndio kaenda kuleta fimbo, mwalimu kagua notes. Au yani yeye ni mtu ambaye yani ana hizo time. Hana akili za kubahatisha, yani yeye atafaulu na time ya kujibembeleza kwa mwalimu hana. Hasa hawa ndio watoto wa kirohani. Min alladhina sami'una alqawla fi yaqtabuna hasana, alhamdulillah rabbil alamin. Ana mtahaddith al habib SHEIKH YAHYA TANZANI, jazakumullahu khair.